إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون، وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيرة، سبحان الله وتعالى عما يشركون. يدبر الأمر يفصل الآيات لعلهم بلقاء ربهم يوقنون. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hakika moyo umejaa furaha kwa kuweza kukutana nanyi ndugu zangu katika iman, ndugu zangu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika nyumba kama hii, miongoni mwa nyumba zake Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama wanavyotuambia maulama, al-ukhuwatu fillahi shajaratun la tuqasu bituliha walakin tuqasu bi'umqi judhuriha. Undugu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mti. Mti kama huu haupimwi kwa urefu wake, hauangaliwi ni mrefu kiasi gani, walakin tuqasu biumqi judhuriha, unapimwa kwa kukita mizizi yake katika ardhi. Yani mti kila inapokuwa mizizi imekwenda chini zaidi, imekita zaidi, ndio unakuwa ni wenye kuishi kwa muda mrefu. Tofauti ukiwa mrefu na hauna mizizi mizuri, utatingishwa na upepo na kuangushwa. Kisha wakamalizia kwa kusema tusqa bimai tazawuri, mti kama huu unanywishwa maji. Taban miti inahitajia maji. Maji ya mti kama huu ni maji ya tazawur, maji ya kutembeleana, kutembeleana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kwa kutembeleana huku tupo katika kunyunyiza maji ule mti wa undugu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuafikia kujumuika pamoja katika nyumba yake hii, na tumuomba kama alivyotuneemesha kwa undugu ama kwa neema ya undugu kwa ajili yake na akatukusanya katika nyumba yake, tumuomba vile vile atukusanye pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika pepo ya Firdaus. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Ahibati fillah, tupo katika mwezi wa Muharram, mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu. Na ukitajwa mwaka wa Kiislamu na mwezi wa Muharram, kitu kinachokuja haraka katika akili zetu ni munasaba wa hijra, kuhama Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka katika mji wa Makka kwenda katika mji wa Madina. Na tendo kama hilo la ama tukio la Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Makka kwenda Madina na kufanya hijra ni Tukio ambalo kwamba lina mafunzo mingi sana katika dini. Katika mafunzo ambayo kwamba tunayapata katika tukio kama hili, na ndilo ambalo kwamba linahitajika zaidi katika zama ambazo kwamba tunaishi ndani yake. Tukiziangalia zama ambazo kwamba ama wakati ambao kwamba tunaishi ndani yake, mushkila mkubwa, tatizo kubwa ambalo kwamba limepata walimwengu, wanadamu katika huu ulimwengu ni tatizo la kiuchumi, tatizo la kiuchumi, la economy, ndio tatizo kubwa ambalo kwamba limepata wanadamu na lilikuwa kubwa zaidi kuanzia mwaka wa 2008 baada ya kutatizika al-iqtisadu al-alami, uchumi na economy wa ulimwengu, hali zikawa ngumu na limeongezeka baada ya kuja maradhi ya corona. Ikawa kila mmoja analalamika hali ya uchumi imekuwa mbaya. Tayib, ni somo lipi ambalo kwamba tunalipata kutoka kwa kipenzi chetu nabii wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama la kuweza kutatua tatizo kama hili? Bila shaka kama tunavyojua kuwa laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, Mwenyezi Mungu anatuambia hakika muna kiigizo chema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tunatakikana tumuige Mtume katika kila jambo, katika ibada yake, katika uongozi wake, ndani ya nyumba anapoishi na bibi zake, katika kila nyanja. Yani isifahamike kuwa mtume tunamuiga katika ibada tu, katika swala peke yake, la, bali hata katika kutatua matatizo ya kiulimwengu, matatizo ya kiuchumi, matatizo mbalimbali, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye kiigizo chetu. Na ndio maana moja katika wasokuwa Waislamu baada ya kutokea ama kuonekana matatizo haya mingi ya uchumi katika ulimwengu na matatizo mengine ya amani na mengine mbalimbali, akasema lau angekuwa mtume wa Waislamu Muhammad ibn Abdullah angekuwepo katika kipindi chetu, angetatua matatizo ya ulimwengu kwa kiwango cha kunywa kikombe cha kahawa kwa muda mdogo kabisa. Muda wa kunywa kikombe cha kahawa angekuwa ametatua matatizo yote. Alosema maneno hayo si Muislamu, kwa sababu angesema Muislamu pengine angeambiwa anampendelea mtume wake, lakini amesema si kuwa Muislamu. Na wanatuambia alhaqu ma shahidat bihi al-a'da, haki ni ile ambayo kwamba inakubalika mpaka na maadui. Yani adui yule ambaye kwamba siku zote yeye anapinga, adui anachukia, lakini ikitokea adui akakubali, hilo inaonyesha kwa jambo linalozungumziwa ni la haki. Kwa hivyo njoo tumtizame Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hijra yake alilitatua vipi tatizo kama hili. Katika muhadhara kama huu na darsa kama hii, nitakuomba ndugu yangu uniazime masikizi ya moyo wako, uniazime masikizi ya moyo wako, kwa sababu kuna maneno muhimu na nukta baada ya nukta nataka tuziangalie kwa makini, ili tukitoka tutoke na masomo adhimu na makubwa kutoka kwa kipenzi chetu na nabii wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tumesema tatizo kubwa lilioko ulimwenguni ni tatizo la uchumi. Kitu cha kwanza ni muhimu tufahamu kuwa hii dini yetu ya Kiislamu imesimama kwa ngome mbili, imesimama kwa misingi miwili. Sizungumzii arkanul islami, zajulikana ni tano, sije nikaambiwa arkanu umezifanya mbili. Arkanul islam ziko vile vile kama tano, lakini zile kama tano ni ngome moja kivyake, na kuna ngome ya pili, kuna nguzo mbili. Nguzo ya kwanza ni nguzo ya i'tiqad. Nguzo ya kwanza ni nguzo ya i'tiqad, kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, kujua sifa zake, kumwepusha kutokamana na sifa za mapungufu. I'tiqad, ukajua maamrisho aliyokuamrisha ukafuata, ukajua makatazo aliyokukataza ukawacha. I'tiqad, msingi wa kwanza. Msingi wa pili ni iqtisad, uchumi, economy.
Msingi wa pili ni msingi wa nini? Iktisad, uchumi. Hivi ni vitu viwili haviwachani katika dini, na lau kimoja kitakuwa na mapungufu na cha pili vile vile kitakuwa na mapungufu. Itikadi yako ikiwa na mapungufu, na iktisadi yako, uchumi wako utakuwa na mapungufu, na vile vile kinyume, uchumi wako ukiwa na mapungufu, na itikadi yako itakuwa na nini? Na mapungufu. Tutoe mifano. Leo ikiwa huna itikadi iliyokuwa nzuri, ikiwa huna itikadi iliyokuwa nzuri, utakwenda ikiwa huna itikadi iliyokuwa nzuri utafanya makosa katika uchumi, utakula riba. Riba ni haramu, tumeambiwa tusifanye. Kwa hivyo mwenye itikadi atazuia mkono wake asichukue riba. Mwenye itikadi hatakwenda kuiba, hatakwenda mwanamke kuuza mwili wake, kwa sababu anajua itikadi yake inamzuia. Kwa hivyo itikadi yako ikiwa na mapungufu, na huku iktisadi itakuwa na mapungufu. Kama vile iktisadi ikiwa na mapungufu, ikiwa wewe huna uwezo, haujitoshelezi, hauna al-iktifau dhati, ukawa unajikidhia mahitaji yako, kula unajilisha, kuvaa unajivisha, ni matibabu unajitibu, kila kitu ukawa wewe mwenyewe unajitosheleza. Ikiwa huna hilo, itikadi yako itakuwa na mapungufu. Ukiwa na mapungufu katika nini? Iktisad. Na vile vile, na ndio maana unaona nchi zetu ndogo ndogo hizi mara nyingi zinalazimishwa kukubali mapenzi ya jinsia moja, mara nyingi zinalazimishwa kukubali mambo ambayo kwamba ni kinyume na maadili yetu, mambo ambayo kwamba ni kinyume na itikadi zetu. Lakini kwa nini tunalazimishwa? Kwa sababu kuna mapungufu katika uchumi, kwa sababu tuna haja, kwa sababu tunatarajia pengine kuna madawa yaletwe kutoka nje, msaada wa chakula, msaada wa fedha. Kwa kuwa tuna mapungufu, hatujitoshelezi katika iktisadi, katika uchumi, kunapatikana mapungufu katika nini? Katika itikadi. Kwa hivyo lazima zote mbili ziende pamoja, na ndio maana shekhe la mashekhe zetu Al-Imam Muhammad Mutawalli Sha'rawi alikuwa akisema, man lam yakul min fa'si lam yantiq min ra'si, yule ambaye kwamba hatokula kutokamana na shoka lake. Ikiwa riziki yako haitatokamana na shoka lako, ikiwa riziki yako haitatokamana na jembe lako lile unalolitumia kulima, ukatoa jasho lako ukajituma, ikiwa riziki yako haikuja kwa njia hiyo, asema lam yantiq min ra'si, hawezi kuzungumza kwa kichwa chake. Mtu ambaye kwamba anasubiri anyoshewe mkono, alishwe, asaidiwe, hawezi kujilisha yeye mwenyewe, hawezi kuwa na usemi, hawezi kuzungumza kile ambacho kwamba amekinaika nacho. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu anamfadhili. Maadamu kuna mtu anamfadhili na kumsaidia, yule ndio atamsemea, yule ndio atazungumza kwa jina lake na kwa niaba yake. Inabidi ukae kimya. Kwa nini? Kwa sababu ukizungumza, wanasema unga utamwagika, yani kile unachosaidiwa utakuwa husaidiwi tena, msaada utakatwa. Tuko pamoja? Kwa hivyo man lam yakul min fa'si, ambaye kwamba hatokula kutokamana na shoka lake, kutokamana na jembe lake, kutokamana na mkono wake, lam yantiq min ra'si, hatozungumza kutoka kwa kichwa chake. Kwa hivyo ili uwe na utulivu katika itikadi yako na utende kama ulivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu, bila ya msukumo kutoka kwa mtu, bila ya pingamizi kutoka kwa mtu, ni huwa umejitosheleza katika nini? Katika iktisadi. Nadhani tumelifahamu ile. Ni muhimu kwanza tufanye taasili, tuweke huu msingi, tujue kuwa hivi ni vitu viwili haviwachani katika dini. Upate itikadi, lakini na vile vile upate nini? Iktisadi, ambayo kwamba ni uchumi. Tayeb, tumwangalie Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam,
Mtume sallallahu alayhi wasallam ametoka Maka amekwenda Madina, ameingia katika mji wa Madina. Kitu cha kwanza amekifanya ni nini? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kitu cha kwanza alichokifanya ni kujenga msikiti, bana almasjid.
sallallahu alaihi wasallam.
Kitu cha kwanza nini maana ya kujenga msikiti? Ndio hii nguzo ya kwanza ya itikadi, anajenga itikadi.
Sehemu ambayo kwamba watafanya ibada zao, sehemu ambayo kwamba atapata kuwafundisha masahaba zake, sehemu ambayo kwamba atafikisha sheria ya Mwenyezi Mungu, i'tiqad. Kitu cha pili alichokifanya Mtume nini? Bana soko. Mtume alijenga soko. Baada ya kujenga msikiti, Mtume alijenga nini? Soko. Soko ni sehemu ya nini? Iktisad, uchumi. Yani baada ya kujenga itikadi, Mtume sallallahu alayhi wasallam, ili ujue sio mtu wa kawaida, ili ujue ni economist, ni mwanauchumi, ni mchumi wa hali ya juu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alichokifanya, aliitizama ile Madina. Ametoka katika mazingira ya Maka, mji tofauti, Maka na Madina. Mazingira ya Maka ni tofauti kabisa na mazingira ya Madina. Maka walikuwa wakitegemea zaidi kawafil za tijara, misafara ya biashara, rihlata shitai wasaif. Kuna safari ya kwenda Sham, kuna na safari ya kwenda Yemen. Hii ni misafara miwili Makureshi wa Maka walikuwa wakifanya katika kufanya biashara zao. Kwa hivyo income yao, pato lao lilikuwa linatokamana na nini? Na misafara kama hii, na ni neema kubwa ambayo kwamba Mwenyezi Mungu aliwakumbusha katika Al-Qur'an Al-Karim aliposema liilafi Quraish, akawakumbusha mkataba walioandikishana, kwa sababu ulikuwa ni mkataba kati ya Makureshi wa Maka. Mkataba kama ule umefungamanishwa na nani? Rome, ambao kwamba walikuwa wanaongoza pande za Sham, na vile vile Habasha ambao kwamba ndio walikuwa wanaongoza pande za Yaman. Ni mkataba kuwa misafara yetu hii isipatwe na udhia, misafara yetu hii isipatwe na matatizo njiani, kwa sababu zamani kulikuwa na quta'u tariq, kulikuwa na makabila ambayo kwamba yanaibia watu, yanakata misafara, yanaibia mali yao. Kwa hivyo ili msafara kama ule wa biashara uwe safe, usalimike, kulipatikana mikataba. Kwa hivyo hii ni neema kubwa ambayo kwamba Mwenyezi Mungu aliwakumbusha watu wa Maka. Pato lao, uchumi wao, ekonomi yao ilikuwa inatokamana na rihlata shitai wasaif. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili ni njia ya utalii. Nikisema njia ya utalii ni njia ya watu wanaokuja katika Maka kwa ajili ya Kaaba. Watu walikuwa wakija Maka kwa ajili ya nini? Al-Kaaba. Taban hawafanyi ibada kama vile tunavyofanya sasa katika ibada ya haji na umra. Wao makana salatuhum inda albaiti illa mukaan wa tasdiya, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika Al-Qur'an Al-Karim. Wao walikuwa wakienda pale wakitembea uchi, wakipiga, wakitoa sauti tu, ndio ilikuwa ibada yao, lakini walikuwa wakienda wakifanya utalii. Kwa hivyo hii ilikuwa ni njia nyingine ya watu wa Maka kupata riziki yao na kukuza uchumi wao. Uchumi wa Madina ulikuwa ni tofauti. Watu wa Madina walikuwa wanategemea zaidi ziraa, ukulima. Walikuwa ni watu ambao kwamba wanalima, na haswa katika masala ya tende. Ndio naona hizi ajwa zinazokuja kutoka Madina na sampuli nyingi za tende zinakuja kutoka Madina. Madina walikuwa ni wakulima. Tayib, Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuja kutoka Makka, ameingia ndani ya mji wa Madina. Tumesema kitu cha kwanza amefanya nini? Amejenga msikiti, eh? Sasa jiulize ndugu yangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kujenga msikiti, akiutizama mji wa Madina, mji wa Madina ulikuwa na wakazi 8,000 kwa wakati huo. Wanaoishi ndani ya Madina walikuwa watu ngapi? Watu 8,000. Waislamu ni kama 1,500 mpaka 2,000. Yani tunaweza kusema ni 15-20%, idadi ndogo sana, asilimia 20 tu. Kuna wale ambao kwamba ni muhajirina wamehama pamoja na Mtume kutoka Makka, na kuna wale ansar ambao kwamba wanaishi ndani ya Madina. Idadi ni ndogo ukilingamanisha na idadi ya mji wote wa nini, wa Madina. Mtume ameingia Madina, ashajenga msikiti, amefanya kitu kinaitwa na wanabiashara feasibility study. Yani anauangalia mji, anaangalia mazingira, anaangalia uchumi wa huu mji uko wapi. Kwa hivyo alichokiona Mtume, ameona kuna masoko kadhaa ndani ya mji wa Madina. Kuna masoko kadhaa ndani ya mji wa Madina. Soko lililokuwa kubwa zaidi ni soko la Banu Qainuqa, kabila katika makabila ya Kiyahudi.
Yaliyokuwa yanaishi ndani ya mji wa Madina. Kulikuwa na makabila mangapi? Matatu ya Kiyahudi: Banu Qainuqa, Banu Nadhir na Banu Quraidha. Haya ni makabila matatu ya Kiyahudi yalikuwa ndani ya mji wa Madina. Tayib, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoangalia hali ya kiuchumi ndani ya mji wa Madina, akaona soko kubwa ni soko la Banu Qainuqa. Ndani ya soko la Banu Qainuqa kuna maduka 300 ya dhahabu. Dhahabu kwa wakati ule ndio dinari, ndio pesa inayotumika. Yaani kwa lugha ya sasa tunaweza kusema kuna benki 300 ndio wenye kushika uchumi, eh? Maduka 300 ndani ya soko la Banu Qainuqa. La kusikitisha ni kuwa yote 300 yanamilikiwa na Yahudi. Maduka 300, eh? Benki 300 ndani ya soko la Madina kubwa, yote yanamilikiwa na nani? Yahudi. Mwenyewe ni Yahudi. Swali linakuja, unadhani Mtume sallallahu alaihi wasallam atabaki msikitini afundishe maswahaba wake swala na ibada na uchumi uko katika mkono wa Yahudi? Linaingia akilini kweli hilo? Yaani tuje tuswali, tunapotoka nje pesa yetu tuende tukampelekea adui yule anayetupiga vita. Tuje tuswali hapa, lakini tukitoka tunakwenda kwenye benki wenyewe nani? Mayahudi. Mtume anaweza kuridhika na hilo? Hakuridhika. Alichokifanya nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume kwanza alifanya akha baina al-Ausi wal Khazraj. Ndani ya mji wa Madina kulikuwa na watu wanaitwa Ansar. Ansar ni makabila mawili ambayo kwamba yana asili ya kutoka Yaman. Wameishi ndani ya Madina karne tatu kabla ya Mtume kuhama Madina. Miaka 300 wapo ndani ya mji wa Madina. Ansar tumesema ni makabila mawili, Aus na Khazraj. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza alifanya undugu kati ya Aus na Khazraj, ikawa hakuna tena Aus wala Khazraj, ikawa ni Ansar, ni kitu kimoja. Kwa nini Mtume anafanya undugu kati yao? Kwa sababu Aus na Khazraj walikuwa wanapigana zaidi ya miaka 120. Aus na Khazraj walikuwa wanapigana vita zaidi ya miaka 120. Sasa jiulize, kwa nini wanapigana muda wote huu? Unajua sababu? Kwa sababu uchumi ubaki katika mkono wa Yahudi. Aus na Khazraj wakipata amani wataingia kwenye soko. Wakiingia katika soko tutashirikiana nao, na tukishashirikiana nao watapata nguvu. Nguvu iko katika uchumi. Kwa hivyo tufanye nini? Inna shaitana yanzaghu bainahum, Mwenyezi Mungu asema shaitani anachochea, anatia fitna. Kwa hivyo wakili wa shaitani katika hii dunia ambaye kwamba ni nani? Yahudi, alikuwa akifanya nasb, akienda kwa Aus akiwatia maneno kuhusu Khazraj, na akienda kwa Khazraj akiwatia maneno kuhusu Aus. Damu zinachemka, hasira inapanda, wanapigana. Kwa hivyo wakabaki miaka 120 wanafanya nini? Wanapigana. Maadamu muko katika kupigana, hamuna muda wa uchumi. Angalia leo katika ulimwengu tunaoishi ndani yake, kila sehemu kwenye vita utaona ndo kumezorota, kuko chini kabisa kiuchumi. Na pengine kuna resources, pengine kuna madini, kuna kila kitu, neema mbalimbali. Tuseme mbali, nchi jirani tu hapa Kongo, pengine nambari moja duniani kwa madini, kila sampuli ya madini iko pale. Lakini kwa nini mpaka leo wanagonganishwa? Kwa nini mpaka leo vita haviishi kule? Kwa sababu vita vikiisha, watu hawatofaidika tena na ule uchumi. Kwa hivyo tuwapiganishe, sisi tuchukue ile dhahabu, madini mengine twende nayo. Tuweni makini, eh? Tusikubali kuwa uluba ni mchezo tuweko katika mkono, mtu anatugeuza vile anavyotaka. Kwa hivyo Aus na Khazraj walikuwa wanagombanishwa, walikuwa wanapiganishwa na nani?